Kwa sababu tarehe
Kimbia kimbia mwenye ushuhuda.
17 asubuhi uchungu ulianza. Ulianza asubuhi mpaka jioni, lakini asubuhi nikamwambia mume wangu anisindikize hospitali, tukaenda pale zahanati ya karibu pale Kawe. Tulipoenda pale wakanicheki, wakanipima, wakasema kwamba njia hakuna. Waliposema njia hakuna, wakasema inabidi urudi nyumbani, utakuja tena kesho. Kweli usiku sikulala. Kesho yake tarehe 18 nikabaki nyumbani. Tarehe 29 tena asubuhi, usiku wote sijalala. Alfajiri nikamwambia mume wangu nisindikize twende. Tulivyoenda mpaka pale tena wakapima, wakasema hawaoni kitu, hawaoni njia yoyote. Kwa hiyo akaniambia hivi niende Mwananyamala, wakaniandikia rufaa niende Mwananyamala. Lakini pale shamba wakawa wananiuliza kwanza siku ya kwanza ndo nimeenda leba, nimehangaika huko na maumivu, lakini Mungu ni mwema. Ilipofika saa 11 na dakika 55 mimi nikajifungua mtoto.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kweli nimemwona huyu mtoto. Nilikuwa nyumbani kwangu asubuhi sana siku hiyo, simu inaita kwa mtume. Mtume akaniambia watu wako hao. Nikapokea. Nabii nakufa. Nimetoroka leba. Furaha akaniambia mama, hapa kuna mtu anataka kuzaa anavua nguo, sisi tunataka kukimbia. Mpigie Yesu makofi. Mtume akaniambia nitaweka tangazo pale nje, watu wanamwamsha mke wangu asubuhi asubuhi, ni nini? Nikamwambia mimi nakimbia, nimetumwa kwenda kuzalisha watu. Haleluya! Nilikimbia nikamkuta pale anagaragara, nikagundua ni pepo. Nikamwamuru pepo, nataka kumwona huyo mtoto madhabahuni, na leo nimemuona. Asante kwa zawadi. Na mbariki mtoto huyu, atakuwa baraka kwenye maisha ya wazazi wake na kwenye ulimwengu huu. Nimekemea roho za magonjwa na mahangaiko. Namna ulivyokuja katika ulimwengu huu kwa muujiza, maisha yako yakawe muujiza katika kila kitu utakachokifanya. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Mungu ameshaingilia kati.
Yes, hallelujah.
Amen.
Nataka nimshuhudie Mungu, lakini
Kule utaenda kama mchungaji.
leo nitasema
Alafu ukimpigia simu na Bi Olivia anakuja anakuta una kundi la watu kama 8 wazungu na waombea. Nenda na amani. Yaani kutoka kuishi Manzese
nilivyokuja hapa mara ya kwanza, mama aliniita, nilikuwa kule nyuma, akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu, unamwimbia Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kubwa. Kwa hiyo kila siku zilivyokuwa zikienda, nilikuwa naombea Mungu anifanye na mimi kuwa na kibali, nipate kibali hicho. Lakini nimemshangaa sana Mungu katika kipindi hiki ambacho nilichokuwa hapa. Kitu ambacho nilikuwa nataka niseme leo, Mungu amenifanyia vitu vingi sana, vingine mpaka naogopa. Lakini
tunataka kimoja cha nguvu.
kimoja cha nguvu, nimeona maneno ambayo Mungu alomtumia mama kuniambia kinabii, hakuna hata moja ambalo limeacha kutokutimia. Ameniambia utakuwa mwimbaji mkubwa, na nimeona hivi vitu vikionekana hata hapa na vyote vinatimia. Lakini nimeona hapa katikati kuliinuka vitu vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinataka kunikatisha tamaa. Ila juzi mama aliniambia unafungua uchumi wako, na kweli nilipata pesa nyingi nilipomwimbia Mungu mahali hapa. Niliporudi nyumbani kuna mtu akanitumia hela.
Ila usizitaje.
Nikaona ni kweli vitu vinatimia. Na wiki hiyo hiyo nikapata kazi.
Shusha moto wa Roho Mtakatifu. Shusha.
Alafu akubariki. Sogea hapa. Mikono yako juu. Kori kataka lekata hindoria masika. Baba, umeniita, uliniita nikiwa kijana mdogo. Wewe unawategemea vijana. Asante Yesu kwa kuwaokoa. Natamka kibali kwenye maisha yao. Umewaumba wanaume, yako majukumu. Na achilia baraka. Baraka. Pokea baraka. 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 Kazi nzuri. Baraka. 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 Huyu ana maumivu. Mentakata. Kuna taarifa mbaya. Iko taarifa mbaya imekuvunja moyo. Usiogope. Usiogope. Huyu mzee wa ukoo anayekufuatilia hakuwezi. Nasema hakuwezi. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe nani? Sema kwa nguvu mpaka shetani asikie.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, maumivu hayana nafasi. Yesu ni zaidi ya maumivu. Yesu alipigwa ili wewe usilie tena. Pokea amani. Amen. Inuka, inuka. Inuka kwa miguu yako. Tunaenda kusikia neno la Mungu. Tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi ya 107 mstari ule wa 20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Nataka tukamwabudu Bwana. Yuko Mungu. Uliyemsikia watu wakishuhudia habari zake. Mchana wa leo yuko hapa anataka kusema na wewe. Nataka uachilie moyo wako. Mungu, ninakuja kwa